Karibu tena. Mama Amara ambaye ni Paula ameanza kazi rasmi baada tu ya kuweza kufanikisha jambo la kumtoa mtoto 40. Hatimaye ameanza kurejea katika shughuli zake za kila siku na ameanza kwenda dukani kwake. Tunafahamu kwamba aliweza kustop kwenda dukani baada tu ya mimba yake kuweza kuwa kubwa na siku za kujifungua zilipokaribia, na akaamua kuweza kuacha kwenda dukani, akawa ameweza kumkabidhi mama yake huyo Kajala kwa ajili ya kwenda kuuza nguo. Kujifungua mtoto wake huyo Amara pia hakuweza kwenda dukani kwake kwa sababu ilibidi akae siku 40 kwanza akiwa anakula uzazi yeye pamoja na mtoto wake huyo mdogo mpaka pindi mtoto atakapotoka 40. So bana, kwa sasa mtoto tunajua kwamba ameshatoka 40 na mtoto ameanza kuwa mkubwa, anaanza kutambaa, kitu ambacho kinampa furaha sana Paula, na hatimaye ameanza kwenda dukani kwake kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli zake za kila siku. Hatimaye tumeanza kumuona Paula akiwa dukani kwake akiwa anafanya matangazo mbalimbali ya kuwatangazia biashara wateja wake, kwa sababu ilikuwa ni muda sana tangu alipostopu kwenda dukani kwake na kumwachia mama yake huyo Kajala amshikie kwa muda tu, ila kwa sasa Paula amerudi dukani kwake na huwa anakwenda na mtoto dukani kwake asubuhi mapema sana. Huwa anahakikisha kwamba anamwandalia nguo zake za kumbadilisha, haswa haswa nepi anapokuwa anakojoa mara kwa mara. Pia huwa amemwandalia na kikombe cha kumwekea maziwa kuweza kunyonya kipindi ambacho Paula anapokuwa yuko bize. Haya ni mapenzi ya dhati kabisa kwa Paula kuweza kuwa mama bora kabisa katika malezi baada tu ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa mamake huyo Kajala. Tulitegemea kwamba Paula angekuwa mzembe katika malezi, ila tunashuhudia kwamba amekuwa yuko Bennett sana kuweza kumlea mtoto wake huyo mdogo Amara, na kwa sasa Amara ameanza kutambaa. Niwafahamishe habari njema ni kwamba mtoto wa Paula Amara ameanza kutambaa kwa sasa na anaanza kuita mama mama. Hii habari kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo imeendelea kutrendi baada tu ya Paula kuweza kuonekana na mtoto wake dukani kwake kwa mara ya kwanza kabisa kuanza kwenda dukani kwake kuendelea na biashara ambayo Paula amekuwa akiifanya ya uuzaji wa nguo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.